An Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kutoka kwa Bibi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake. Qalat, alisema Bibi Aisha, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, idha arada Allahu ta'ala an yadkhula almu'minina aljanna, wakati atakapotaka Mwenyezi Mungu kuwaingiza waumini peponi, pale atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala kuwaingiza waumini peponi, yab'athu ilaihim malaka, Allah atawapelekea waumini watakaoingia peponi, atawapelekea malaika. Manake Allah atamtuma malaika moja kwa moja ende kwa waumini. Wa ma'ahu hidayatan wa kiswa min aljanna, malaika hao watakuwa, huyo malaika atakuwa wa ma'ahu hidaya, ana zawadi maalum ambazo atakiwa akawape waumini watakaoingia peponi. Wa kiswatan, na mavazi mazuri, minal janna, mavazi yanayotoka peponi. Sawa eh? Fa idha aradu dukhul, pale watakapotaka kuingia tu, yani wakati watakaingia peponi, wakitaka tu kuingia, qala lahumul malik, basi yule malaika atasema, qala lahum malak, yule malaika atasema, qifu, simameni. Ataambia qifu, hebu subirini, subirini kwanza musiingie. Sasa wa manake amri imekuja waingie peponi, lakini pale pale wataambiwa subirini kwanza. Hofu itaanza kuwaingia kidogo, jamani, kuna kitu gani? Sisi tushatamania tukaingia peponi, sawa eh? Lakini fa inna ma ya hidayatan min rabbil alamin, malaika atasema mimi nina zawadi zenu zinazotoka kwa Mola wa ulimwengu wote. Faqalu ma tilka alhidaya, watauliza watasema ni zawadi gani hizo? Faqalu, watasema ma tilka alhidaya, ni zawadi gani? Fayaqulu, yule malaika atasema malaika, hiya asharata khawatim, jamani, zawadi zenu ambazo nimepewa niwape ni pete 10. Kila mmoja atakiwa avae pete 10. Ikiwa kama bibi harusi duniani anavalishwa pete ili apendeze, basi peponi watu wataingizwa peponi wakiwa wamepewa zawadi za pete. Ziko pete watakazovalishwa watu wa peponi, lakini kuna pete watakazovalishwa watu wa motoni. Leo tunazielezea pete watakazovalishwa watu wa peponi. Usiache tu kutufuatilia katika madarasa zetu, inshallah tayari tutakuletea pete 10 watakazovalishwa watu wa motoni. Kwa hiyo anaambia hizo ni pete 10. Pete hizo sasa, hizi pete hizi maktub zimeandikwa fi ahadiha, moja sawa, fi ahadiha, kila moja imeandikwa, kila moja imeandikwa, lakini maktubu fi ahadiha, moja katika hizo pete hizo moja moja imeandikwa hivi: salamun alaikum tibitum fadkhuluha khalidin. Sawa eh? Ukitafsiri moja maana yake hiyo fi ahadiha, ya kwanza yake, ile ya kwanza watakaopelekewa wakavalishwa, imeandikwa salamun alaikum tibitum fadkhuluha khalidin, kama Mwenyezi Mungu anavyosema. Kwa hiyo pete ya kwanza imeandikwa salamun alaikum tibitum fadkhuluha khalidin. Ukirudi katika Sura Zumara basi utaikutia hiyo aya.
Pete ya kwanza imeandikwa amani iwe juu yenu. Tibitum, uzuri ulioje mliofanya, maanake mmefanya vizuri mno. Kwa vile mmefanya vizuri sasa, sawa fadkhuluha, ingieni katika pepo, tena sio muingie tu, khalidin, na muishi milele ndani ya pepo. Jamani, uzuri ulioje mtu anapewa pete hiyo na imeandikwa salamu alaikum, amani ziwe juu yenu. Hiyo ni pete ya kwanza, salamu alaikum, amani iwe juu yenu, tibitum fadkhuluha khalidin. Lakini pete ya pili, wafithani, na katika pete ya pili imeandikwa udkhuluha bisalamin aminin. Udkhuluha, ile ya mwanzo imeandikwa salamu alaikum, amani ziwe juu yenu, lakini hii kwanza, hii ya pili imeandikwa udkhuluha, jamani ingieni, bisalamin aminin, kwa salama na amani. Maanake ingieni katika pepo bisalamin aminin, kwa salama na amani. Maanake mkiwa na salama na mkiwa na amani kabisa, kwa sababu pepo ni sehemu ya amani, sehemu ya utulivu. Wa fi thalith, na katika pete ya tatu imeandikwa adhhabtum ankumul ahzan wal hamum, leo tumekuondosheni husni na matatizo mbalimbali, shida tumekuondosheni. Hiyo ni pete ya tatu, tumekuondosheni husni, hamutohuzunika nyinyi, sawa Walhamam, na shida mbalimbali. Hadithi hii anaisimulia amepokea Bibi Aisha kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi thani wa fi rabi'u, na katika pete ya nne imeandikwa albasnakumul hululu, tumekuvalisheni, albasnakum, tumekuvalisheni alhululu, mavazi mazuri. Hululu ni mavazi mazuri, ni mavazi ya peponi. Albasnakumul hulul, tumekuvalisheni siku ya leo mavazi mazuri kabisa, mavazi yenye kupendeza, sawa Yuko mmoja katika mwimbaji na shidi zile kaswida anasema, sundusi za johari tutajivalia, na makochi ya fahari tutaegemea, Muhammadil Bashiri atatupokea, kwa bashasha na sururi atatuombea. Tumswalie Rasulallah, tumswalie wetu mwema, kama alivyobashiri na kutuambia, tushikamane na kheri yatumwa nabia, tukajiweka vizuri. Sasa hivyo ndivyo anavyosema Mtume, alivyotuambia Mtume Muhammad, akatubashiria kwamba tushikamane na kheri. Ndivyo alivyotupa nini, ili tupate hizo pete, basi tushikamane na kheri. Kwa hiyo wal khamis warabi, na pete ya nne, albasnakum alhulul, tumekuvalisheni siku ya leo mavazi mazuri, sawa Wa fil khamis, na katika pete ya tano, wazawajnahum bihurin ain. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani kule, hurun maqsuratun fil khiyam, hurun maqsuratun fil khiyam, sawa Wako wanawake ambao Allah ameshawaandaa kwa ajili ya wanaume. Wanawake hao wana macho mazuri, macho yenye kupendeza, macho ambaye akituliza jicho lake, akilirembua, basi unajua kama karembua, sawa Kwa sababu moja, silaha ya mwanamke ni jicho. Wewe mwanamke, jicho lako ukilitumia vizuri kwa mume wako, basi mwanamume utamteka jicho ukijua kulituliza. Lakini wanawake wengi macho yao huyatumia wakiwa nje ya ndoa. Wakiingia tu katika ndoa, macho yao yanakuwa yamefumba, hawawezi kuyatumia vizuri. Silaha moja katika ya mwanamke ya kumteka mwanamume ni jicho. Wazawajnahum bihurin ain, na Tumekuozesheni mahurul ain. Wazawajnahum, na tutawaozesha hao wazawajnahum, na tumekuozesheni bihurin ain, tumekuozesheni mahurul ain. Wa fi sadis, na pete ya sita, inni jazainahumul yawma bima sabaru annahumul faizun. Sawa eh? Pete ya sita imeandikwa inni jazainahumul yawma, hakika mimi nimekulipeni siku ya leo, bima sabaru, kwa vile mlivyosubiria duniani, annahumul faizun. Sawa eh? Annahumul faizun, hakika hamuto annahum, hakika hao humul faizuna, hao ndio wenye kufaulu, yani ndio wenye kufuzu. Kufuzu maana yake ni mafanikio, wenye kufaulu. Inni jazainahum al-yawma, hakika mimi nimewalipa siku ya leo, bima sabaru, kwa vile mlivyosubiria duniani, madhila mliyopata katika ibada ya shida, ziki mbalimbali, huzuni mbalimbali mlizozipata, mitihani mbalimbali katika kutekeleza ibada za Allah, maamrisho ya Allah, basi malipo haya mliyopata leo, bima sabaru, ni kwa vile mlivyosubiria, annahumul faizun, hakika ni wenye kufanikiwa, wenye kufaulu. Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wale watakaokufa duniani wakiwa wamo ndani ya subra, subra la taatillah, subira ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hao malipo yao hayana idadi. Kwa maana hayana idadi, hayahesabiki, kwa sababu malipo yao ni mengi, lakini hayana idadi kwa sababu hayana idadi kwa sababu wataingia peponi bila ya kuhesabiwa, bila ya kupita katika uwanja wa hisabu, katika uwanja wa hukumu wa kuhesabiwa, watapita shortcut yao. Sawa eh? Wasabe, unapitia saba, sirtum shababa la tuhramuna abada, mumekuwa vijana. Imeandikwa sirtum shababa, mumekuwa vijana, la tuhramuna abada, hamutozeeka milele. Kwanza watu watakaoingia peponi wote watakuwa ni vijana, urban atraba, watakuwa ni wenye umri mmoja. Sawa eh? Watakuwa ni umri mmoja. Kama ni wanawake watakuwa vile vile urban atraba, watakuwa ni wa umri mmoja, rika moja vile vile. Wanawake watakuwa ni bikra. Bikra ni mwanamke mwari ambaye hajaguswa. Sawa eh? Mwenyezi Mungu asema inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghawan wala kidhaba. Sawa eh? Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu watakuwa wenye kufanikiwa, kufaulu. Hadaiqa, anasema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba, watapata mabustani na mizabibu, wa kawaiba atraba, na wanawake waliotakasika. Sawa, huko hakuna kulala halafu ukaamka ukapiga mswaki. Ni mwanamke ambaye hanuki chanwa, hanuki koya, mwanamke mzuri, meno yake kama mdomo wake uko safi. Sawa eh? Wanawake ambao hawana koya. Leo kuna mtu wako watu wanaweza akalala na mke wake na wako watu analala, mwanamke anaelekea huko na mwanamume anaelekea huko, wanapeana chango. Kwa nini? Kila mmoja ananuka chano, mwanamume anuka na mwanamke anuka. Sawa eh? Lakini huko wanawake wote sawa eh? Wako safi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesema hiyo kwamba wakawaiba atraba wakaasan dihaqa, na mvinyo uliojazwa kwa usawa, yani mvinyo ulio mtamu. Tukisema mvinyo ni kinywaji maalum ambacho watapewa peponi. Mwenyezi Mungu ametaja ulevi huo ni ulevi, mvinyo ni ulevi, lakini ulevi huo ukinywa hulewi, hutoki akili. Sawa eh? Mathalu lijannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min khamrin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat. Sasa hii pepo imeandaliwa, ndani yake mna mito ya maziwa, mito ya maji, mito ya asali na mito ya pombe. Sawa eh? Lakini pombe ambayo yenye afya mzuri, pombe ambayo mtu akiinywa ina ladha safi, hulewi.
Na mtu yoyote ambaye atakunywa pombe duniani, haramu kunywa pombe ya peponi. Hanywi pombe ya akhera, hapati pombe huyo. Sawa, siji atakapotubia akaachia. Akitubia tu Mwenyezi Mungu atakwenda kumpa. Ina maana kama kuna mtu ni mlevi atakiwa aache, asilewe. Sirtum shababa la turamuna abada, mumekuwa vijana hamutozeeka milele. Wafithaminu, na katika pete ya nane, sirtum aminina, mumekuwa katika sehemu ya amani. Maanake sirtum aminina, mumekuwa sehemu ya amani, la takhafuna abada, hamutohofia milele. Yani sehemu mliokaa hii ni sehemu ya amani, wala hakuna kitu chochote ambacho kuwa kitakupelekeni mkawa mna hofu. Hakuna kitu chochote kitakachokuteni hofu. Wafi tasiu, na pete ya tisa, wa rafiqakumul anbiyai, marafiki zenu ni mitume. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa hao inshallah. Wa rafiqakumul anbiya, marafiki zenu siku ya leo ni mitume. Wasiddiquna, na wale waliokuwa wakisema kweli. Washuhadai, na mashahidi. Wasalihuna, na watu wema. Hawa ndio marafiki zenu. Ina maana mtu yoyote atakayeingia peponi atakuwa rafiki yake ni mtume. Ikiwa wewe unataka ukamwone mtume, jikaze kufanya mema, sawa eh? Ili ukawe peponi umuone mtume na wewe rafiki yako. Wa rafiqumul anbiya, marafiki zenu ni mitume. Wasiddiquna, na watu wa kweli, wale watu wanaosema kweli, sawa eh? Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini kuweni pamoja na watu wenye kusema kweli. Waqulu qawlan sadida, semeni maneno mazuri. Ukweli utakuokoa hata kama utaona nikisema ukweli nitaangamia, na uongo utakuangamiza hata kama utaona ukisema uongo hapa nitaokoka. Kwa hiyo wasiddiquna, na wasema kweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihuna, na watu wema. Shuhada ni watu waliokufa jihadi, watu waliokufa wakiwa wametamka ashhadu an la ilaha illa Allah, hao wote ni mashahidi, sawa eh? Wa fil ashir, na pete ya 10 kabisa ya mwisho, kuntum fi jawari rahman, mumekuwa nyinyi muko karibu na Mwenyezi Mungu, yani muko jirani na Mwenyezi Mungu. Jamani, uzuri ulioje kuwa na jirani na Mwenyezi Mungu eh? Hapa duniani tu pengine unakaa uko jirani na rais, uko jirani na mtu kiongozi kidogo ambaye kidogo ukiwa na shida unaweza kwenda kumuelezea akakusaidia. Sasa uko hapa duniani ukiwa na jirani ya watu kama hao unajihisi vipi? Unatembea na rais, unatembea na nani, unakuwa vipi? Lakini sasa hapa sasa, hebu tuangalieni. Mtu yuko karibu na Mwenyezi Mungu, kuntum, mumekuwa nyinyi fi jawari rahman, sawa eh? Muko karibu na Mwenyezi Mungu, jirani na Mwenyezi Mungu, dhil arshil karim, katika arshi tukufu al-azim, sawa eh? Katika arshi tukufu ambayo ni kubwa arshi hiyo, fayadkhuluna aljanna, basi wataingia peponi, sawa eh? Fayadkhuluna aljanna, wataingia peponi. Hebu tuangalie mtu atakayekuwa karibu na Mwenyezi Mungu itakuwaje? Ulaika almuqarrabuna, hao watakuwa ndio wenye kukaribishwa kwa Allah, watakuwa karibu na Allah. Ulaika almuqarrabun fi jannati naim, hao watakuwa karibu na Allah, watakaribishwa kwa Mwenyezi Mungu katika pepo ambayo pepo hiyo yenye neema mbalimbali, sawa eh? Baada ya kushaingia peponi, sawa, washaingia peponi, fayaqulu, watasema, fayaquluna, watasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan. Jambo la mwanzo, neno la mwanzo watakalosema watu wa peponi, alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuondoshea sisi huzuni. Kwa nini huzuni? Watu watakaokuwa katika moto huko watapata dhiki kubwa sana, mtihani mkubwa sana. Na moja katika mtihani watakuwa wale watu wa peponi wale wanasikia watu wa motoni wanapoyatika. Ukirudi katika sura Al-Arafi utakutia sura Al-Araf. Nakumbuka Arafi Utaikutia vile Mwenyezi Mungu anasema wanada ashaba aljanna ashabu nar, sawa eh? Watu wa motoni wale watawaita watu wa peponi ili an afidhu alaina min alma, wataomba ili angalau wapelekewe nao maji, wamiminiziwe tu kidogo, watereshiwe tu maji au kile ambacho Allah amewaruzuku. Kwa nini hiyo? Ukifuata katika hiyo aya sasa utakwenda kuona, lakini kwa sababu muda ni mfupi tuchukue hapo inshallah, tutakuja kuielezea hiyo aya Suratul Araf biidhnillah inshallah. Kwa hiyo hapa sasa watakachokisema watu wa peponi ni kumshukuru Allah ambaye ametuondosha sisi huzuni. Kwa nini? Inna rabbina laghafurun shakur. Sawa eh? Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe. Sawa eh? Huyu Mwenyezi Mungu yeye ana sifa ya kusamehe. Kwa hiyo jamani, tumuombeni Allah atusamehe kabla hatujaondoka duniani, ili Allah atutengezee na sisi nyumba ambazo tunakwenda kuishi za akhera inshallah.